Sikiliza, kaka yako asipopatikana nitakutafuna mbichi mbichi, na utapata adhabu ukiwa hapa hapa kwenye mti, na ukileta upuuzi tutakuteketeza hapa hapa kwenye mti. Ndiye kakako yuko wapi?
Mimi sijui chochote.
Hujui chochote? Na sasa kama hujui chochote, basi hapa ndo patakuwa mahali pako pa kuishi.
KAJIKO, Kajiko, Kajiko.
Nataka adhibiwe, apigwe, na sio kupigwa tu, nataka awekwe, na sio kuwekwa tu, nataka popo kanya mbingu.
Sawa chifu, tutamweka barabara.
Asante sana, maana hata sikumbuki hizi shanga alipoziangushia, kwa sababu pale tulivyofumwa nilikosa kabisa mwelekeo, na wewe ulivyonikimbia ndo kabisa ukanichanganya, umeenda wapi? Nilihofia labda utakamatwa.
Okay, sawa, usijali. Cha msingi ni kwamba kwa sasa inabidi tuwe makini zaidi. Ilikuwa inanipa sana mawazo kwa sababu nilikuwa sijui uko wapi, nitakupataje, na tumaini langu jipya likaja baada tu ya kuziona hizo shanga.
Ila namshukuru sana huyu binti, yeye ndo amenisaidia hapa kijijini. Baada tu ya kuingia katika himaya yao, yeye ndo alikuwa msaada kwangu.
Ni sawa. Yote kwa yote, pia nimshukuru sana binti hapa kwa msaada ambao umeutoa kwa ajili yake. Maana ingelikuwa ni mtu mwingine pengine angeweza kumtelekeza au kwenda kumtambulisha mbele ya raia kule, na mwisho siku mambo yangeharibika. Nikushukuru sana.
Sawa, ila mimi naona yani ni kama ushauri. Haya maisha ya kuendelea kukimbia hapa hapa hapa, alafu msituni huku mazingira sio salama hata kidogo. Nikopo naona ni bora nikatoe taarifa kijijini kwetu ili muwe na uhuru wa kuweza kuishi hapa bila ile heka heka.
Wazo lako sio baya, wazo lako ni zuri. Kwa sasa sidhani kama itakuwa ni sahihi kufanya hivyo, ni mapema mno.
Sawa.
Mi pia mwanangu, sitatoka nje sana na mgeni wetu. Kuhusu taarifa ya kwenda kuwasilisha kijijini kwenu, tutakwambia sisi wenyewe, sawa eh? Kwa sababu kwa sasa ukienda ni bado mapema sana sana. Sasa unatambua mimi huko nilikotoka nimetoka kwa changamoto eh? Kwa hiyo mimi naomba usubiri ruhusa yetu, pia utaenda kuwasilisha. Nini lakini? Kuna ulichoona?
Hapana, tutoke.
Inawezekana vipi? Inawezekana vipi binti mdogo kama yule atokee kwenye mikono yako?
Ina maana kwamba mimi ndo unaniambia mimi ndo mzembe? Kwamba mimi ndo nimemtorosha?
Acha upumbavu wewe. Mara ya mwisho ulibaki naye wewe.
Kamanda, usiniletee habari zako hizo. Usiniletee habari zako kabisa kamanda. Kumbuka wewe ndo niwe kuacha naye.
Sikiliza. Tusigombane, tusilaumiane. Sawa? Tufanye mpango tumtafute kabla chifu hajajua hili. Sawa? Sikiliza. Huko hakuna njia. Nimeshakagua. Tutokee huku.
Hapa tukipita hapa sisi tunatokea ng'ambo ya pili.
Nimeingia sasa hivi nimeangalia hapa hakuna njia kabisa. Tutokee kwa huku.
Sawa.
Oh, asante sana. Kumbe nilidondosha.
Mimi nafikiri kwa mazingira jinsi yalivyokaa hapo, ni bora tu tumruhusu aende.
Hata mimi naona ni sawa mwanangu. Ungeenda kwanza nyumbani kwa sababu umekaa muda mrefu na sisi huku.
Kajiko.
Hata nyumbani watakuwa na hofu.
Sawa, unamaanisha nyinyi mnabaki porini?
Hapana, sisi hatuwezi kubaki huku porini. Tunachokiangalia ni kwamba tukushukuru sana kwa sababu umetoa msaada wa kutosha, lakini tukuruhusu uende, na sisi tutaendelea kuangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza usalama wetu na ikiwezekana kurudi kwenye himaya yetu.
Sawa, ila kama kutatokea chochote basi mama nadhani pale unapajua tulipokutana, unaweza ukaja pale nitakuona.
Usijali kuhusu hilo mwanangu. Kama tutapata changamoto yoyote, sita kukutafuta. Asante kwa msaada wako.
Sawa, niwatakie safari njema.
Asante sana, na wewe uende salama pia. Sasa unasikia, yaani hapa hakuna A wala B, yaani hakuna kushoto wala kulia. Haya mazingira sio salama kabisa, inabidi tuondoke.
Una uhakika tutakapoenda huko tutakuwa salama?
Siku zote mwanajeshi wachagui vita. Hii ishakuwa vita tayari. Haya mazingira yote tunayoona haya sio salama hata kidogo. Kwa hiyo chochote tutakachokifanya hapa ni lazima atakuja kututafuta na mwisho wa siku tutakuwa kwenye mazingira hatarishi zaidi. Sikiliza, Mimi naona ni bora tukatoka hapa twende hata nyuma ya hiyo mlima huko. Tunaweza kuwa tuko salama zaidi kuliko hapa tulipo. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa, haina shaka, lakini sawa.
Lakini nini sasa?
Nahofia.
Fanya haraka wewe. Ndio nini sasa hivi?
Nimechoka.
Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani tupo kwenye hatari. Bado wewe unaleta mazoezi. Oya, sikiza. Tutakufa.
Nimechoka.
Kaa kimya. Tuondoke. Tuondoke.
KAJIKO.